Ahlan wa sahlan mtazamaji wa kipindi pendwa kabisa, kipindi cha Dawa, kipindi ambacho kinakujia kwa lengo la kukuongezea uelewa wa maarifa ya dini yako, lakini vile vile kukutengenezea njia ya ukaribu baina yako wewe na Mola wako. Nikusalimu kwa maamkizi yaliyokuwa bora kabisa na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mwenyeji wako Brother Saleh, lakini pamoja nami niko na mgeni wa kudumu Sheikh Musa Kundecha ambaye muda si mfupi atakuja kuwasalimu watazamaji, lakini vile vile kutupa mwelekeo wa wapi jahazi letu la dawa linaelekea. Karibu Sheikh Musa Kundecha.
Shukran sana Sheikh Saleh. Watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa niaba yao wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, leo umetaka nikwambie nini Sheikh Saleh ili wajumbe wetu, waumini wetu, watazamaji wa kipindi cha Dawa, ningependa waelewe vizuri katika hatua yetu hii ya Ramadhani wakati tunaendelea nayo.
Ndiyo. Mara ya mwisho tulizungumza nguzo moja kati ya nguzo tatu za dini.
Ndio. Naam,
Tulizungumza al-Islam, Uislamu.
Al-Islam, na tukachambua vipengele vyake.
Tukajaliwa kumaliza vipengele vyake vyote vitano.
Bila shaka, bila shaka.
Bila shaka safari ya nguzo ile imeishia pale.
Nguzo imeishia pale kama tulivyokamilisha nguzo tano, lakini katika misingi ya dini liko jambo jingine ambalo ni maarufu arkanul imani.
Aha. Ndiyo.
Huyo bwana ni Jibril, atakum, amekujieni, liyuallimakum dinakum, ili akufundisheni dini yenu.
Ndiyo. Ndiyo. Dini yenu.
Kwa hivyo yako maswali yanaweza yakatokea, mtu anauliza si kwa maana yeye hajui, lakini anauliza kwa maana ni mambo ya muhimu yakisikika na wengine yanaweza kuwa na msaada mkubwa sana, kama ambavyo Sheikh Saleh umetusaidia kwa kuja na swali hili linalouzana misingi yetu ya dini.
Ndiyo. Ndiyo.
Katika hii hatua ya pili tunasema katika misingi ya dini ni nguzo za imani ambazo zinaelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi ya Jibril.
Ndiyo. Sallallahu alaihi wasallam.
Nguzo za imani kama ilivyozoeleka na zinavyofahamika, nguzo za imani ni sita.
Ndiyo.
Antumina billah, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na kuamini malaika wake, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake, wa rusulihi, na kuamini mitume yake, wal yaumil akhiri, na kuamini siku ya mwisho, wal qadari khairihi wa sharihi, na kuamini qadari kheri na shari zake.
Ndiyo. Vitabu. Ndiyo. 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 Washari.
Jambo hili ni la muhimu sana, kama anavyosema Imamu Ali, al-iman laisa bitamanni wala bitahalli, imani sio kutamani wala sio kupenda jambo.
Ndiyo. Ndiyo.
Al-imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal, imani ni jambo lililokita katika moyo wa mtu, litathibitika kuwa jambo hilo lipo kutokana na matendo yake.
Ndiyo.
Na ndio maana utaona lugha ya Qur'ani wakati wote iko hivyo.
Ndiyo.
Katika ile sura fupi sana inaobainisha jambo hili, ambayo Imam Shafi anasema hata kama Qur'ani isingeshuka kwa upana huo, ingeshuka kwa kiwango cha sura hii ingelitosha. Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wal asr innal insana lafi khusri, anaapa Mwenyezi Mungu kwa wakati, hakika mwanadamu au wanadamu wote wako katika hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini.
Ndiyo.
Haiwi kuamini tu, waamilu salihati, na wakatenda yaliyo mema. Imamu Ali anatafsiri maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laisa al-imani bitamanni wala bitahalli, imani siyo kupenda wala kutamani jambo, illa ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal, ni kuwa ni jambo lililojikita katika moyo wa mtu litathibitishwa kwa vitendo vyake. Waswahili wanasema ukisema wewe mkarimu, watu hawahangaiki, watasubiri matokeo ya matendo yako kama yanathibitisha ukarimu unaodai.
Ya matendo.
Ukisema wewe ni mwema, wanadamu hawapati tabu, isipokuwa watasubiri nini unachokifanya kitakachothibitisha hiche unachokiamini.
Wema wako. Sasa.
Sasa katika misingi ya imani, jambo la kwanza kabisa ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmoja asiye na mshirika.
Wataala.
Hili ni jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu anapokuwa na imani ya Mungu zaidi ya mmoja, tunamtaraji mwanadamu huyu atakuwa na matatizo makubwa sana. Kama wanavyosema wasemaji, ni vigumu mwanadamu kutumikia mamlaka mbili zinazotofautiana wakati mmoja. Lazima msigano utatokea.
Ndio
Mamlaka moja inakwambia nenda, mamlaka nyingine inakwambia usiende. Utatekeleza amri ya nani?
mamlaka gani?
Hilo jambo litamyumbisha. Na lakini pia hili jambo ndilo linalomfanya mwanadamu awe na utambulisho wa kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Ni jambo la msingi sana mwanadamu kumtambua muumba wake, na ndiyo nafasi anayotaka Mwenyezi Mungu kwa waja wake, kwamba amewaumba, anataka watambue kwamba yeye ndio aliyewaumba, atambue ndio kama heshima wampe yeye. Na ndiyo maana kinyume chake cha imani, al-imanu billah, kinyume chake kinakuwa ni shirki. Ni kwamba mtu kumpa mtu au kitu hadhi na nafasi sawa na alionayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi cha kusema inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirka au shirikina ni dhulma kubwa sana.
Sawa sawa. Subhanahu wa ta'ala.
Maana yake ni kuhamisha sifa kwa anayestahiki kwa kiwango kikubwa na kibaya zaidi duniani kwa shirki. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ana sifa za kipekee ambazo wanadamu walitakiwa wazitambue na wamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lithibitike jambo hilo katika matendo yao ya kila siku. Hili ni jambo la msingi sana Sheikh Saleh, na ndio maana ukiangalia mtiririko wa nguzo za imani zinasema ni kumwamini Mwenyezi Mungu.
Ndio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni silsila. Malaika hawa ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walio na kazi ya kuchukua ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafikishia wanadamu, ama moja kwa moja kwa wanadamu kwa njia ya ilham, ama kwa matendo ya namna mbalimbali kuwafikishia wanadamu, ama kupitia wasita wa mtume aliyekuwepo kwa wakati ule katika njia ya ilham au katika njia ya wahai.
Subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala. Wakati huo.
Kwa hivyo mwanadamu anatakiwa aamini kwamba wako malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili jambo linamfanya mwanadamu kuwa na nidhamu kubwa katika maisha yake, akijua kwamba wako malaika wa Mwenyezi Mungu wanashuhudia yote wanayoyafanya wanadamu. Malaika hao wametajwa kwa sifa nyingi sana. Wako wanaoitwa kiraman katibin, ni watukufu waaminifu wanaoandika kila tendo analolifanya mwanadamu. Hili linamfanya mwanadamu awe na nidhamu maalum, asifike mahali akajihisi yuko peke yake. Akijihisi yuko peke yake, maanake ana matatizo katika imani. Anatakiwa aamini yupo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiye anayestahiki kuheshimiwa na kutiiwa. Hakuna mwingine anayestahili kutiiwa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana mahali pengine Mwenyezi Mungu akasema, fala takhshawun nasa wakhshawni, msiwaogope watu kwa chochote, niogopeni mimi. Kwa maana ukimtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpenda, kwa kumheshimu, kwa kumtii, jambo la Mwenyezi Mungu ndilo utakaloanza kulitekeleza na halitaondolewa mahali pake na jambo la mtu mwingine yeyote ile.
Subhanahu wa ta'ala. Yoyote yule.
Hili jambo la msingi. Na Waswahili wanasema, ama ambaye unaweza kutekeleza mambo yake na yeye akaridhika ni mmoja tu, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Waarabu wana msemo wao, wanasema ridha nasun hadafun la tudrak, radhi ya mwanadamu ni shabaha ngumu sana kuilenga, kwa sababu ulichomfanyia mwanadamu leo inawezekana kitu hicho hicho kesho ukimfanyia kikamuudhi, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulilomfanyia leo akaridhika nalo, endelea nalo kulifanya kila siku. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atakupenda na kuthamini katika jambo hilo. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa na imani juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dunia yetu ina miungu wengi, kwa maana wanaotiiwa na wanadamu kwa kufuata mambo yao ni wengi, lakini anayestahiki kutiiwa na kufuatwa amri yake kwa usahihi ni mmoja tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ni wengi. Kwa hiyo shekhe, kuna wanaofuatwa na anayestahiki.
Anayestahiki,
Hapa tunayemzungumzia ni yule anayestahiki.
anayestahiki kiasi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amesema hivi, Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, je, umepata kumwona yule ambaye anamfanya Mola anayemwabudu yeye ni mawazo yake?
Wow. Ndio.
Kwa hivyo kuna watu wapo duniani wanaishi kwa kufata mapenzi ya nafsi zao, mawazo yao yanawasumbua.
Ndio. Ndio.
Si lazima wawe na Mungu wa pembeni, lakini amejiamini kwa sababu kasoma, akaona mawazo yake kwa elimu aliyonayo ndiyo mawazo sahihi yanayofanya kila jambo aweze kuongozwa na hayo mawazo yake au elimu aliyokuwa nayo.
Ndio. Yeah. Ndio.
Nafikiri kuna watu ambao wanathubutu kusema dunia hii haina Mungu kwa sababu tu huwezi kumuona, huwezi kumgusa, huwezi kumuonja, huwezi kumuhisi katika ile milango ya fahamu.
Ndio.
Lakini wanasahau kwamba viko vitu vingi sana huwezi kuviona, huwezi kuvigusa, huwezi kuvionja, huwezi kuzihisi, lakini watu wanakubali kwamba vitu hivyo vipo.
Vipo.
Kwa mfano, kuna mtu anakubali kwamba ana akili sawa sawa. Akili umewahi kuiona? Umewahi kuigusa?
Hakuna,
Umewahi kupata ladha yake? Umepata kuihisi? Na ukiambiwa huna akili, ugomvi wake utakuwa mkubwa sana. Sawa sawa. Sasa si kila kisichoonekana maana yake hakipo. Si kila kisichoonekana maana yake hakipo.
hakipo.
Inawezekana hakionekani kwa sababu ya uwezo wa jicho lako. Waarabu wana msemo wao, wanasema hivi, qad tunkiru al-ainu dhawa ash-shamsi min ar-ramad, hutokea jicho likakataa hakuna mwanga, kumbe ni mwanzo wa upofu unaanza. Kama tunkiru al-famu dhawqa al-ma min as-saqam, kama vile ulimi unavyokataa kutambua ladha ya maji, kumbe ugonjwa tu umeanza.
Saka.
Una malaria, unaona maji, unaona machungu.
Machungu tu.
Kwa hivyo hatuwezi kusema maji ni machungu kwa sababu ya kipimo cha ulimi wako, wala hatuwezi kusema hakuna mwanga kwa sababu ya kipimo cha jicho lako.
Ndio.
Hapana, si kila usichokiona wewe maana yake hakipo, na wakati fulani si kila unachokiona wewe maana yake kipo. Haya mambo hayo yanataka mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Sasa hili jambo la msingi sana kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kupata usahihi wa namna ya kuendesha maisha yetu ya kila siku, lakini pia kuwa na utii na mamlaka ambayo itakuongoza katika mahitaji sahihi ya maisha ya mwanadamu ya kila siku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mwongozo anaotoa ukawa ni tatizo kwa anayepewa mwongozo. Fitratullah, hili ndio umbile la Mwenyezi Mungu, huwezi kukuta mabadiliko amri ya Mwenyezi Mungu na wanadamu walivyo. Mungu kasema ufungeni, ikawa kufunga ni shida na matatizo makubwa kabisa.
Ni shida, jambo haliwezekani.
Amri hii haiwezi kuwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema salini, iwe kusali ni tatizo kubwa sana, kama ambavyo tuna mamlaka zinaweza kuambia kwamba bwana, we kwa kiwango ulichofikia, kwa sababu ni kiongozi mkubwa, basi usioe, ukae hivi hivi. Sawa, unakaa hivi hivi, lakini je, mwanamume mzima anaweza kukaa hivi hivi? Unajikuta amri zinapingana na fitra, maumbile yalivyo.
Maumbile.
Amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinaendana na fitra ya mwanadamu. Kwa hivyo Muislamu ni vizuri sana akamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akampwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asimshirikishe na chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala.
Na njia bora ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu anatakiwa aamini wapo malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii inasaidia mwanadamu kumpa nidhamu. Hata anapokuwa peke yake anajua wapo malaika wa Mwenyezi Mungu wanaandika kila ninalolifanya, na hili kesho na kesho kutwa nitakuja kuulizwa.
Mtazamaji wa kipindi cha Dawa, unachotakiwa kufahamu ni kwamba ni wajibu wa kila muumini kwanza kumjua Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile utanirekebisha Sheikh kama nitakwenda kinyume.
Bila shaka.
Kumjua Mwenyezi Mungu, lakini jambo la pili ni kumwamini Mwenyezi Mungu, jambo la tatu ni kumtii na kumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, ni kumtii Mwenyezi Mungu. Sawa.
Inawezekana likakosekana moja na bado ikawa imetimia ile dhana ya kumwamini Mwenyezi Mungu.
Upungufu utapatikana kwa sababu kwanza unatakiwa kumjua Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Ukimjua Mwenyezi Mungu ili uweze kumpa sifa stahiki.
Ndiyo.
Usipomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ngumu sana kumpa sifa anayostahiki.
Ndiyo.
Sawa sawa. Lakini kumjua peke yake hakutoshi.
Hakutosha.
Unamjua kisha unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo.
Unamjua, unamwamini. Haitoshi kumjua unamwamini alafu kisha Usiwe na mabadiliko yoyote, unatakiwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo. Subhanahu wa ta'ala.
Ndicho tulichokisema kwenye Al-Asr, illa alladhina amanu wa amilu salihat, wameamini kutenda yaliyo mema, manake wamemjua watu Mwenyezi Mungu, wakamwamini, wakatii maelekezo na maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Waamilu salihat. Ndiyo. Subhanahu wa ta'ala.
Haya ni mambo ya msingi sana katika imani, ili kuthibitisha lile ulilonalo katika moyo lithibitishwe na matendo yako, na hiyo itaambatana na kutimiza yote anayopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema msemaji mmoja akiambiwa wanandoa, alikuwa anawapa usia wanandoa, wanangu, na kuombeni katika ndoa yenu mumpende sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo. Matendo. Ndiyo. Subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala. Ndiyo.
Mmoja akauliza, shehe, tupendane sisi wanandoa au tumpende Mwenyezi Mungu?
Au tumpende Mungu.
Asema kupendana nyie kitu kingine, lakini nini nyote kwa pamoja mumpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumpenda Mwenyezi Mungu kuna kuja hivi, hakika innal muhibba ala almuhibbi mutii, hakika mwenye kupenda kwa yule anayempenda atamtii.
Mutia. Atamtii.
Mkimtii, mkimpenda Mwenyezi Mungu mtamtii, mtafata maelekezo yake, mtafata maamrisho yake.
Maelekezo yake.
Mkifata maamrisho hayo ya Mwenyezi Mungu, automatiki mapenzi baina yenu yatakuwa makubwa sana, kwa sababu maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanawataka wanadamu waishi kwa wema, waishi kwa ukarimu, waishi kwa huruma.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa hayo yote ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Mpendeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kumpenda Mwenyezi Mungu kutawalazimisha kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hilo ndilo itakuwa sababu bora kabisa ya kuleta maisha bora katika maisha yenu.
Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hivyo waumini wana wajibu sana wa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kuthibitisha imani waliokuwa nayo.
Subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ambaye anadai ya kwamba yeye ana imani ya Mwenyezi Mungu lakini hamjui vizuri Mwenyezi Mungu na ana mapungufu mengi kwenye kumtii, hii imani yake itakuwa ni madai yasiyokuwa.
Haya ni madai, ni madai. Hii ni imani dhaifu, kama wanavyosema wanachuoni, al-imanu yazidu wa yankus, imani inazidi, inaongezeka na inapungua.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Imani inazidi bitaa, imani ya mwanadamu huongezeka na kuzidi kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo. Subhanahu wa ta'ala. Ndiyo.
Kwa kadiri unavyotekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo hilo linapandisha nguvu ya imani yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Wa yankusu bil ma'siya, na imani huwa inapungua kwa maasi.
Ndiyo.
Kadiri unavyofanya maasi, neno zuri la maasi ni kuacha kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo.
Unajua kuna tofauti ya ukafiri na kuasi.
Ndiyo.
Inaweza kuwa wewe ni Muislamu, sio kafiri, isipokuwa hutekelezi mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unafanya maasi. Jambo hilo linapunguza nguvu ya imani yako, linapunguza thamani ya imani yako.
Imani yako. Imani yako.
Na kufanya maasi kwa wingi kukiendelea, huku ndiko kunakokutoa katika imani.
Ndiyo.
Utafika mahali ambapo kuwa unamwamini Mwenyezi Mungu huo ni uongo, unaweza kufikia hatua ukawa kafiri kabisa. Lakini ukafiri kitu kingine, kufanya maasi kitu kingine. Ndio tunasema alimani yazidu wa yankus, imani inaongezeka na imani inapungua.
Ndiyo. Wayankus, ndiyo. Na inapungua.
Yazidu bitaa, imani ya mwanadamu inaongezeka kwa kufanya taa, kwa kumtii Mwenyezi Mungu, kwa kufuatilia kwa karibu maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuyatimiza kwa namna alivyoagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo.
Wal imani yankus, imani inapungua. Inapungua sio kwa kuzeeka, haipungui kwa kuzeeka au haipungui kwa kutokusoma, inapungua bil masia, kwa kufanya maasi imani inapungua.
Ndiyo.
Kwa hivyo kadri unavyofanya maasi imani ipungua, ukafikia mahali hata huyo unayetakiwa kumwamini na yeye pia ukaona naye siye, hilo jambo sasa litakupelekea kabisa katika ukafiri. Lakini tuepuke sana kufanya maasi, kwa sababu maasi yanapunguza imani ya mtu, kama ambavyo taa inapandisha na kuzidisha imani ya mtu. Na hilo jambo la msingi sana tulipaswa tulifahamu katika maisha yetu ya kila siku.
Ndiyo.
Jitahidi siku zote, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwaambia masahaba, jaddidu imanakum, jaddidu
Sallallahu alaihi wasallam.
Imana.
imanakum, zifanyeni mpya imani zenu kila siku. Wakamuuliza, wa kaifa nujaddidu imanana ya Rasulallah, tutawezaje kuzifanya imani mpya kila siku, tusilimu upya kila siku?
Mm. Mm.
Hapana, ambia akthiru min qawli la ilaha illa Allah, zidisheni, fanyeni wingi wa kuleta kauli ya la ilaha illa Allah.
Mm. Ndio.
Hii ni katika kumtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu wakati wote. Kadri unavyomtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu wakati wote, maana yake imani yako itapanda, na kila jambo linalojitokeza katika maisha ambalo linaweza kukufanya usimtii Mwenyezi Mungu, umwasi Mwenyezi Mungu, kule kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utafanya hii hali ya kumwasi Mwenyezi Mungu ikae pembeni na kuondoka, na hapo imani yako itazidi kuwa mpya kila wakati.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Na ndio maana dhikri ya Mwenyezi Mungu imekuwa ni jambo kubwa sana, kwa sababu inasaidia kutunza imani, inahitaji kunaisaidia sana kuifanya imani yako kuwa mpya kila siku, lakini pia inadhibiti imani kupungua.
Sawa sawa. Ndio.
Dhikrullah inadhibiti imani ya mwanadamu kupungua, kwa sababu mwanadamu akikaa hivi idle, upo uwezekano wa fikra mbaya kuja kichwani, uko fikra maasi kuja kichwani, na yakija maasi, maana yake kadri unavyofanya maasi ndiyo dalili ya kwamba wewe sasa unamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Pungua. Mm. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yuko msemaji mmoja alisema maneno magumu kidogo, akasema man yasi Allah, mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu, wa huwa yadhannu, naye akiwa anadhani annahu la yarahu, kwamba hamuoni, basi faqad adhallahu Allah, atakuwa amemdhalilisha sana Mwenyezi Mungu, kwamba anafanya maasi alafu kipimo chake Mungu mwenyewe haoni hapa.
Mm. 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 Mm.
Huyu atakuwa anafanya udhalili sana kwa Mwenyezi Mungu. Lakini waman yasi la wa huwa yaalamu annahu yarahu, akifanya maasi naye anajua Mungu anamuona, alafu bado anaendelea, maana yake huyu anamdharau sana Mungu, kwamba mimi nafanya haya, hebu fanya unachotaka.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa na imani na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Subhanahu wa Ta'ala.
Usije ukafanya maasi hali unajua hili ni jambo la maasi katika imani, maana yake hiyo ni dharau kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua haya ni makosa na unajua Mungu hapendi na unajua anakuona na unafanya sawa na kumwambia nafanya, fanya unachotaka nikuone. Umeelewa vizuri?
Mm.
Lakini pia unaweza kufanya maasi kwa kuamini umejificha, hakuna anayekuona wala mwenyewe Mwenyezi Mungu hajui. Hii ni dharau kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaamini wewe unaweza kuwa na mbinu na ujanja kiasi kwamba Mwenyezi Mungu asijue. Hiyo ni dharau kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo kinachopatikana manake katika sura yoyote mwanadamu akifanya madhambi basi ni imani yake inashuka, lakini vile vile aidha itakuwa ni dharau ya kwamba ninayemfanyia hanioni, au ni dharau ya kwamba nafanya nione alafu tuone utafanya nini.
Imani yake inashuka. Ehe, anione atafanya nini? Hana cha kufanya. Hiyo ni kiburi. Sasa inaweza kwenda mbali ikafikia mahali pagumu sana.
Mm.
Hichi ndicho kilichomfanya Ibilisi akalaaniwa, kwa sababu kaambiwa kufanya taa akakataa.
Ndiyo.
Kukataa na kujibu kwamba mimi siwezi kufanya kitu hicho, maana yake fanya unachokitaka.
Mm.
Hii ni kiburi kubwa sana. Kwa hivyo wanadamu tuepuke kufanya maasi na hali ya kuwa tunajua Mungu anatuona.
Mm. Mm. Mm.
Jambo hilo linaweza kutupelekea kuingia katika kiburi kilichomfanya Ibilisi akalaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mtazamaji wa kipindi cha Dawa, ikiwa wewe ni miongoni mwa wale ambao pengine walikuwa wanadhana fulani fulani kuhusu swala la imani, leo bila shaka utakuwa umeongeza kitu cha ziada ya uelewa wako kuhusu imani. Imani ni pana sana kuliko vile ambavyo tulikuwa tunaiona, na hapa leo tumeangalia kipengele kimoja tu kati ya vipengele sita ambavyo vinajenga nguzo ya pili ya dini ambayo ni imani. Leo tunatazama kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na haya aliyoyatanguliza mgeni wa kudumu Sheikh Musa Kundecha ni machache tu. Wakati tunaelekea kufunga, Sheikh Musa Kundecha, unamwambia nini mtazamaji wa kipindi cha Dawa, yule ambaye pengine kwa kipindi kirefu amekuwa akikosea tafsiri yake na uelewa wake juu ya swala zima la imani, na aanzie wapi ili kutengeneza sasa msingi mzuri na bora na aweze kuipata hii nguzo ya imani?
Naam. Alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru na kwa sababu tupo katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tajdidi la imani, yani namna ya kufanya imani zetu kuwa mpya inafanyika kwa namna nzuri sana, kwa sababu kama wanavyosema wanachuoni, As-saumu akbaru aunu ala taqwa, saumu ina msaada mkubwa sana wa kumpa mwanadamu tabia mpya ya kuchukia kila jambo baya na kupenda kila jambo zuri, tabia hii ambayo inaitwa takwa.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana tutumie fursa hii kufanya imani zetu kuwa mpya juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo. Subhanahu wa ta'ala. Ndiyo.
Tutumie kila njia katika kipindi cha Ramadhani kuzifanya imani zetu ziwe mpya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadri unavyokuwa na imani safi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imani hii ndiyo itakayokuongoza na itakupa hakika. Hili jambo ndilo linalomfanya mwanadamu afanye kile kitu ambacho kwenye dini wanaita ikhlas.
Ndiyo.
Ukitaka kuswali, miongoni mwa nia, sawa umezitamka kwa maneno au hukuzitamka kwa maneno, unalolifanya la kiibada lazima liwe la kitu kinachoitwa lillahi ta'ala.
Ndiyo.
Ninafanya hili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo hili limewaokoa wengi.
Ndiyo.
Ukiangalia Riyadhus Salihin inayozungumzia vijana wale waliokwama katika pango, wakaambizana kwamba hatuna kinachoweza kutuokoa hapa isipokuwa ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kwa kumwonyesha Mwenyezi Mungu nini tulikifanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo kila mmoja aliwahi kujieleza kwa namna alivyoweza kujieleza.
Naam.
Yuko aliojieleza kwamba maana mimi nilikuwa na wazazi wangu, nilikuwa nikiwahudumia wao kwanza kabla ya kwangu mimi na familia yangu, lakini katika mihangaiko yangu siku moja nimechelewa kurudi, nimerudi nimewakuta wazazi wangu wamelala, nikachelea kuendelea kuwahudumia watoto wangu na mimi mwenyewe kabla ya wao, lakini pia nikaona tabu kuwaamsha wamelala, nikasimama nikiwa na jabi langu la maziwa karibu yao, nasubiri kuamka kwao, na wao wamechelewa sana kuamka mpaka alfajiri ikanikuta.
Ndiyo. Sasa. Ndiyo.
Kwa hivyo walipoamka nikawapa wao maziwa yao kwanza, baadaye ndo nikarudia.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu, nilifanya hayo kwa ajili yako, basi Mwenyezi Mungu tupe faraja katika mtihani huu tuliokuwa nao. Kwa hiyo msingi ya imani ni jambo kubwa sana. Tukilifanya jambo lillahi taala, maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa tayari kutusimamia na kuwa dhamana wa kila jambo tunalofanya katika maisha yetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo imani sio jambo dogo. Imani ndio ufumbuzi wa changamoto za maisha tulionayo.
Ndiyo.
Kama tuna imani kwa Mwenyezi Mungu vizuri, ni ufunguzi wa changamoto tulizonazo katika maisha yetu ya kila siku. Ni jambo sana kila mtu anatakiwa aliamini. Kwa hivyo kufanya imani yake kuwa bora na nzuri ni jambo la muhimu sana, kwa sababu imani hii ndiyo inayotupa mafanikio makubwa katika maisha yetu ya kila siku. Lakini imani ndiyo hutusaidia pale tulipokwama, tukawa hatuna njia tena ya kufanya. Mahali pa namna hiyo unaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utaelekea kwa Mwenyezi Mungu kama imani hiyo ilitangulia kuwa ipo. Sasa unajua kwa hili zito ni mkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka ukifanya hivyo, ufumbuzi wa kila jambo utalipata.
Mtazamaji wa kipindi pendwa cha Dawa, mpaka kufikia hapa kwa leo hatuna la ziada. Ishi na maneno ambayo mgeni wa kudumu amekuja nayo na yale ambayo amemalizia nayo hapa, na tunasema mwisho ulikuwa mtamu kwelikweli, khitamuhu miskun, mwisho ulikuwa mtamu kwelikweli. Mpaka wakati mwingine tena, mwenyeji wako nilikuwa mimi Brother Saleh, lakini pamoja nami alikuwepo mgeni wa kudumu Sheikh Musa Kundecha. Tunawaga kwa pamoja, tunasema maasalam.
Salam.
Fi aman.